Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Wiki nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja, Jumatatu nyingine Mungu ametuwezesha na ili kukutana katika haya madhabahu. Wiki nyingine tunaendelea na mafundisho yetu na neno la himizo kutoka kitabu cha Waefeso, na Jumamosi tulianza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4, na hivyo Jumatatu ya leo ningependa tuangalie katika Waefeso sura ya 4. Nitasoma ule mstari wa 4 kuteremka hadi ule mstari wa 6, na Biblia inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Baba, zungumza nasi Jumatatu ya leo na hata tunapoanza hii wiki. Katumia hili neno kuhimiza watu wako, katumia hili neno kuwapa watu wako mwelekeo, katumia hili neno kuwapa watu wako na hata maarifa kutoka kwako, na ili wasije wakaangamia. Mungu wetu, katumia hili neno kuwarekebisha zaidi. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na akatufundisha na kutuongoza katika kweli yote kupitia neno lako. Pokea sifa zote Baba na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu Jumatatu hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na mahala tumesoma Biblia inatuambia vizuri zaidi ni Paulo anazungumza, na jinsi tulianza na kuelezea siku ya Jumamosi, Paulo anaandika akiwa gerezani, na Paulo amechagua kutembea kulingana au kuishi kulingana na mwito wake, na ndio maana hata akiwa gerezani hakuacha mwito wake. Ndio maana akiwa gerezani anatufundisha kupitia tabia yake, na zaidi pia anatuandikia, maana hapa anakuwa anazungumza na watu na ambao wanamjua Mungu, kanisa Efeso, watu na ambao alikuwa amewahubiria na wakaokoka. Nasi pia anazungumza nasi tuliookoka, na Paulo anakuwa anazungumza na anakuwa anazungumza kuhusiana na haya masuala ya umoja katika mwili wa Kristo. Na hivyo leo tunaangalia ukweli muhimu sana na ambao Paulo anatufundisha hapa. Ingawa sisi ni wengi tu mwili mmoja, tunatoka katika mazingira tofauti, tamaduni tofauti na uzoefu tofauti wa maisha, lakini Mungu ametufanya familia moja katika Kristo. Umoja wetu hautokani na kufanana kwetu au kutokana na tumetoka kabila moja au kutokana na tumezaliwa na mama mmoja au tumetoka eneo moja. La hasha, bali unatokana na Kristo mwenyewe. Na hivyo katika siku ya leo, huu ujumbe nimeupa kichwa. Huu ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, mwili mmoja roho mmoja. Tunapoanza hii wiki, haya ni mambo tunaweza tukajifundisha. Mwili mmoja, wajumbe wengi. Hili ni jambo, maana Jumapili hiyo jana tulikuwa kanisani. Kuna mchungaji alisimama pale akatuhudumia, kuna watu wengine walituhudumia pale kanisani. Na hivyo tunaanza wiki na kuendelea kama Wakristo. Si kumaanisha tunapoanza Jumatatu tunaacha kuwa Wakristo. Na ndio maana tunafaa kuelewa hili, sisi ni mwili mmoja, lakini tu wajumbe wengi. Kila mmoja leo hii ameenda maeneo yake ya kazi. Je, unaonekana? Mtu anaweza akasema wewe ni wa Kristo, wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, jinsi unavyoishi, jinsi ukikutana na wengine. Je, ule umoja ama ule mwili wa Kristo, ile kuwa sehemu ya mwili wa Kristo inaonekana katika biashara yako, inaonekana katika hiyo huduma unayoifanya, katika hiyo ofisi, katika hilo darasa, popote pale unapoenenda. Mtume Paulo anasema kuna mwili mmoja. Mwili huu ni kanisa na Kristo ndiye kichwa cha hili kanisa. Kama mwili wa wanadamu ulivyo Na viungo vingi vyenye kazi tofauti. Shika hilo, viungo vingi vyenye kazi tofauti. Ndivyo pia kanisa lina waumini wengi wenye karama tofauti. Kuna wafanyabiashara, kuna walimu, kuna madaktari, kuna wachungaji, wainjilisti, kuna walimu wa neno, kuna manabii, kuna mitume, kuna wauguzi, kuna wengine kazi yao ni kushughulikia watu wengine. Ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tofauti si udhaifu, bali ni nguvu, kwa sababu unapoelekea katika ile eneo lako la kazi ni utofauti kikazi, lakini ni nguvu, kwa sababu wewe na ambaye unaendesha gari, Kristo anaonekana katika hilo gari, jinsi unavyoishi, jinsi unavyozungumza na wengine, na pia unaendelea kujenga mwili wa Kristo, maana wengi watatamani huyo Mungu wako ukiwa popote pale ulivyo. Kwa hivyo tofauti si udhaifu, ni nguvu. Kila mmoja wetu ana nafasi na mchango muhimu. Bila wewe mwili haukamiliki. Bila wewe mwili haukamiliki. Kuna ile sehemu Mungu amekupa utende, kuna ile huduma amekupa, kuna hiyo profession amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niko na this opinion, this philosophy kwamba hata uchungaji is a profession. Tofauti ni kwa sababu ni mwito. Hata angalia kila profession, kama una mwito wa hiyo profession itaumia. Vivyo hivyo mimi hupenda kusema hivi, kunradhi wachungaji ambao mnanitazama na kunifuatilia, mimi hupenda kusema hivi, kama tutaenda tusomee, mfano nimesomea wanahabari, na ndio maana nikajipata katika kituo cha radio station, maana nimesomea wanahabari. Vivyo hivyo jinsi tunaenda tunasomea uchungaji is a profession, lakini zaidi ni mwito. Hata ukienda kama kuna ingine ni kama tu uchungaji, walimu hawezi tukaichukua kama tu a profession, la hasha, ni mwito pia. Angalia uuguzi, nurse, angalia madaktari, haiwezi kawa profession, lazima ikuwe ni mwito. Utaua wagonjwa, utachapa watoto, lazima iwe ni mwito. Hili ni jambo tunafaa kuelewa kama mwili wa Kristo, na ili kila mmoja wetu atekeleze wajibu wake, maana pasipo na wewe, imagine wewe ni mchungaji na alafu umeenda kujihusisha na mambo mengine ambayo hayaambatani na uchungaji. Je, hiyo nafsi inapokuja ikitafuta msaada ikikukosa, unafikiria nani ataulizwa? Mwili wa Kristo uko na sehemu tofauti tofauti, kumaanisha kuna wafanyi biashara, kuna walimu ambao watakuwa kanisani 24/11, lakini utawapata kazini saa 2 hadi saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa upendo tunapoanza hii wiki, na kila mmoja aelewe ile kazi anayoifanya, aelewe ni mwito na ambao ameitiwa na Kristo na ni sehemu ya mwili wa Kristo. Usije ukajipuza. Hiyo imetokana na nini? Hiyo imetokana, kila mmoja wetu ana nafasi na mchango muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe mwili haujakamilika. Hiyo imetokana na hiyo. Bila wewe mwili wa Kristo haujakamilika. Alikuokoa na akakuacha uendelee kuwa daktari akiwa na sababu, akitaka umuhudumie katika hiyo taaluma, akitaka umuhudumie hapo ulipo, maana kuna watu wengi watapita kwa mikono yako. Si lazima uhubirie kwa neno. Jinsi tu na wahandle. Atakuuliza, daktari, wewe umeokoka? Na hapo unachukua nafasi. Bila wewe mwili wa Kristo hujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tufurahie ule mwito tulioitiwa. Kama umeitiwa uchungaji, furahia. Enda kwa hiyo ofisi saa 2, enda ufungue malango, ingia pale. Ataanza kumtumikia Mungu, maana umeitiwa kufundisha watu wa Mungu neno la Mungu. Soma hilo neno, wacha likolee ndani yako. Wanapokuja wafundishwe neno la Mungu, sawia na mwalimu, sawia na kila mmoja wetu. Unajua mahala umeitwa. Nimetumia mfano tu, maana sijafurahia of late. Huduma ya uchungaji imedharauliwa sana. Utapata hata wale tulioitwa katika uchungaji bado kuna mambo mengine tunayafanya, maana tunaona hii ni part time. Hili ni jambo tunafaa kurekebisha kama kanisa.
Bila wewe mwili haujakamilika. Umefunga milango ya kanisa, ofisi, ukaenda shughuli zingine. Je, ile nafsi inapokuja pale ikihitaji msaada wa kiroho itasaidiwa na nani? Bila wewe mwili haujakamilika. Wewe ni wa thamani katika mwili wa Kristo. Hata hiyo kazi ya umakanga hiyo tumedharau, hata hiyo house help hiyo tumedharau. Biblia inatuonyesha house help. Kwanza huyu alikuwa mtumwa, akaambiwa Israeli kuna mtu wa Mungu, wewe hii ugonjwa uko nayo, hebu enda kwake utasaidiwa. Alikuwa pale katika ile nyumba kwa hilo kusudi. Nawe uko mahala ulipo kwa kusudi la Mungu. Mungu akatukuzwe, mwili wa Kristo ukakamilike. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Kristo ukakamilike. Yule mjakazi akamwambia Naaman, ukienda Israeli utaponywa. Na alipoenda Naaman alipoambiwa, yule mwanajeshi alipoelezewa, yeye akapuuza, akaulizwa, je, kwani? Lakini lengo langu ni lengo ni yule mfanyikazi alikuwa pale, aliwaarifu kwamba kuna Mungu Israeli. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, Mungu aonekane. Kama aonekani, unaweza ukamtangaza na akajulikana yupo, maana ndio kusudi la mwili wa Kristo. Alikuwa mjakazi, lakini alimsaidia bosi wake, na ndio maana hii mifano imeandikwa katika Biblia, na ili usije ukajipuuza na kujidharau. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo ulio na maana. Hakuna siku akili itadharau miguu. Hakuna siku miguu itadharau kucha, kwa sababu kuna wakati utataka kujikuna, na kama una kucha uwezi, itabidi kucha ukuwe nazo zikune. Kwa hivyo zina umuhimu. Kope hizi tunaziona, hebu leo siondolewe katika huo mwili. Takataka zikitoka huko zinaingia tu kwa macho direct. Kila sehemu ya Kristo iko na umuhimu wake, na hivyo kila mmoja akijitambua na ashikilie ya kwake, mwili wa Kristo utajengeka. Watu wengi watamjua huyu Kristo. Sijui kwa nini nimekaa kwa hiyo point sana hivyo. Kwa hivyo shika hili siku ya leo, mara Kristo amekuita, mara Kristo amekuweka, wewe ni wa thamani katika mwili wa Kristo. Tunapoanza hii wiki, usiruhusu yeyote adharau hiyo kazi unayoifanya, usiruhusu yeyote adharau hiyo huduma Mungu aliyokupa, maana wewe ni wa thamani katika mwili wa Kristo. Wakati nyingi tunaangalia mwili wa Kristo tunaona tu kanisani peke yake. Hata nje, maana wale waumini wanakuja pale wanafanya kazi tofauti tofauti, pia ni sehemu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, roho mmoja, uzima mmoja. Paulo anaendelea kusema kuna roho mmoja, Roho Mtakatifu yule yule anayekaa ndani ya muumini mmoja ndiye anayekaa ndani ya waumini wote. Mi husema hivi, katika umwili wa Kristo lazima uwe na uhai. Kuna damu inayotiririka, na hiyo damu mi husema ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio tuweze kuunganika kwa pamoja, ndio tuifanye hii kazi kwa pamoja. Paulo anasema Roho Mtakatifu yule yule anayekaa ndani ya muumini mmoja ndiye anayekaa ndani ya waumini wote. Hii ina maana kwamba umoja wetu ni wa rohoni, si wa juujuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukatofautiana katika ibada au tamaduni, lakini roho mmoja anatufanya kuwa kitu kimoja. Na ndio maana wakati utapata watu wanajibishana, tofauti imeanzia rohoni. Yesu asifiwe. Utapata watu wanachukiana, tofauti imeanza in the spiritual realm. Yule roho uliyebeba aliye ndani yako, utofauti unaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukatofautiana katika ibada au katika tamaduni, tunaweza tukatofautiana, maana wewe sijui ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, kwa maana wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, kwa sababu wewe ni sura nzuri, wewe ni sura mbaya. Tunaweza tukatofautiana kwa hayo mambo yote, hata katika ibada tunaweza tukatofautiana, lakini roho mmoja na ambaye ni Roho Mtakatifu anatufanya kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ni hatari kwa wewe uliokoka kutembea na kutomtambua Roho Mtakatifu wa Mungu, umruhusu aishi ndani yako. Kuna hatari kubwa. Ndio maana umeleta vita kanisani, ukapeleka sokoni, ukapeleka kwa kampuni. Haya mambo yote yanatukia maana hauna Roho Mtakatifu wa Mungu.
na ambaye ndiye anayewaunganisha waumini. Bwana Yesu asifiwe. Roho huyu uzaa upendo unapomruhusu katika maisha yako. Huyu Roho uzaa unyenyekevu, huyu Roho uzaa subra na amani, nguzo za kulinda umoja wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. The fruit of the Holy Spirit. Jana nilikukanyaga na tunashiriki pamoja. Jana nilikukanyaga, tuko kampuni moja, lakini kwa sababu una Roho Mtakatifu na amekupa tunda la kusamehe, tunda la uvumilivu, ule umoja, uzima umoja utazidi kuwepo. Roho mmoja, uzima mmoja. Roho Mtakatifu anakupa tunda la Roho na ambalo litakuwezesha tuishi kwa amani, tuishi kwa umoja, tuishi kwa upendo. Licha ya kwamba mimi ni mrembo, wewe ni sura mbaya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, wewe unafanya kazi fulani, huyu mwingine anafanya ile, huyu ni mchungaji wa hili kanisa, mwingine ni mchungaji wa kanisa lingine. Tofauti inatoka wapi? Roho ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza wiki hivyo, tunajifundisha na ili wiki yetu ikuwe ya baraka. Jambo la tatu na la mwisho, Bwana mmoja, imani moja, tumaini moja. Hili ni jambo Paulo analizungumzia. Bwana mmoja, imani moja, tumaini moja. Tunaundwa katika umoja kwa sababu tunamtumikia Bwana mmoja, Yesu Kristo. Tuna imani moja, ubatizo mmoja na Baba mmoja aliye juu ya wote, atendaye kazi katika wote na akaaye ndani ya wote. Hii inatukumbusha hauko peke yako. Unapochoka mwili unakubeba. Ndio maana wanapotenda dhambi hatuache kuwafukuza, tuwakumbatie, tuwarejeshe kwa upendo. Neno la Mungu li wazi, tuwarejeshe kwa upendo, tuwarekebishe kwa upendo. Maana labda amechoka, amezini, amechoka, amefanya sarakasi. Tunafaa kumbeba mpaka apone, arudi tena na aendelee kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatuhitaji tuwe na upendo, tuwe na hilo tunda la upendo. Unapochoka mwili unakubeba. Kwa sababu gani? Ni Bwana mmoja, ni imani moja, ni tumaini moja. Unapofurahi mwili unafurahi pamoja nawe. Wewe ni sehemu ya familia ya Mungu. Shika hilo tunapoanza hii wiki na kuendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, umoja wetu ni ushuhuda kwa ulimwengu. Tunapopendana licha ya tofauti zetu, tunadhihirisha nguvu ya Kristo na kwamba sisi tu wanafunzi wa Kristo kulingana na neno lake. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi, hapo ndipo watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Na hivyo hauko peke yako, wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Tembea katika upendo, tumikia kwa uaminifu na ulinde umoja ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umetekeleza wajibu wako, maana wewe ni wa umuhimu mkubwa. Usiruhusu yeyote akudharau. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Tumeunganishwa na roho mmoja na ambao ni damu inatiririka katika huu mwili wetu wa Kristo. Haijalishi ni Mkamba, haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mzungu, lakini tuko na damu moja, tuko na roho moja, tuko na tumaini moja, na tuko na Bwana mmoja, na tuko na Mungu mmoja. Haijalishi popote pale ulipo, shika hilo, elewa hilo, na utaona maisha yako yakiwa na utofauti. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia hili neno lako siku ya leo. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu kwa kutuzungumzia na kwa kutunenea. Baba, kutukumbusha sisi ni mwili wa Kristo na kila sehemu ya mwili wa Kristo ina umuhimu wake, na wala kusije kukawa na sehemu moja itakayojidharau, itakayojipuuza. Na hivyo tuelewe pia kuna roho moja na ambaye ni damu inayotiririka ndani ya umwili, roho moja mtakatifu na ambaye anatuunganisha kwa mwili mmoja.
Na hivyo tunamtumikia Mungu mmoja, tumeitwa na ili tukamtukuze. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie, utuhurumie kuanzia siku ya leo Baba, mahala na ambapo tumesababisha mwili wa Kristo ukakosa kuwa kitu kimoja, tunatubu. Mahala tumeuaibisha, mahala na ambapo tumedharau wengine, Baba tunatubu ukatusamehe. Na kuanzia siku ya leo, mahala tumedharau mwito wetu, mahala tumedharau kile tulichoitiwa kukitenda, tunatubu Baba, katusamehe na ukatupe nguvu na uweza wa kusimama na kuwa hiyo sehemu uliotupa kuwa, pasipo na kuona haya, pasipo na kujidharau, pasipo na kujidunisha. Mfalme, tusaidie sisi wote, na ili tukautukuze na tukakutukuze jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu, mafundisho ambayo najua yameleta utofauti katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana. Hizi ndizo nambari zangu 0792593648 +254 792 593648. Kwa PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Hizo zote nimekupa, ukatoa sadaka zako, ukasapoti huduma na zaidi. Ukiwa na lolote la kuniongelesha, tumia majukwaa yote nimekupa na utanipata. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Hadi hapo kesho Jumanne, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.